Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bahigeze TV? Leo nipo na mchambuzi hapa Andrea Masawe. Tunazungumzia kuondoshwa kwa makocha katika timu nyingi hapa za Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo tumeona kwenye kikosi cha Young Africans, tumeona kwenye kikosi cha Singida Black Stars. Sasa leo naenda kumuuliza baadhi ya maswali aweze kujibu hapa. Andrea, mambo vipi?
Nipo salama kabisa, mambo yanaenda vizuri.
Uko vizuri kabisa?
Nipo vizuri.
Bwana, tumeona makocha sasa hivi wengi, tukianzia KMC, tukija Singida Black Stars, Young Africans wameweza kuondoshwa kwenye klabu zao. Hii ina maana gani kwa makocha hawa?
Yes, kwanza kabisa tunasema kuna kauli inasema kwamba kocha umeajiriwa ili ufukuzwe, lakini kwa upande wangu naona si swala la kuzingatia sana kwenye hiyo kauli, kwa sababu moja kati ya sababu kubwa sana vilabu vingi kutokufanya vizuri ni kufanya mabadiliko katikati ya msimu. Katikati ya mwendo unafanya mabadiliko, kitu ambacho kinakuja kufanya uanze vitu vipya ndani ya msimu. Wakati unajipanga kuzoea ile hali, wenzako wanakupiga gap, wanaenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho nakiona tatizo kubwa sana kwenye vilabu hivi ambavyo vimefanya mabadiliko katikati ya msimu ni kutokuwa na mwendelezo mzuri wa matokeo. Nadhani pia umeanza kuona Dar es Salaam Young Africans kumuondoa Miguel Gamondi hakujaepusha wao kutokupata ushindi dhidi ya Al Ahly Omdurman. Lakini pia kwa KMC hivyo hivyo kwenye mchezo uliofuata walifungwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakuonyesha makocha hawa si sababu ambayo inawapelekea vilabu hivi kufanya mabadiliko. Labda kuwe na sababu nje ya uwanja ambayo imewafanya wafanye mabadiliko haya, lakini ndani ya uwanja hakuna ambaye hajui ubora wa Miguel Gamondi, hakuna ambaye hajui ubora wa Patrick Aussems ndani ya uwanja. Jambo pekee ambalo labda sisi tunaishi nalo, labda kuna tatizo ambalo lilitokea nje ya uwanja ambalo linafanya makocha hawa kuachishwa kazi.
Pengine umezungumzia matatizo yapo, lakini ukitazama kwamba wachezaji wanakosa ile quality ya kuweza kucheza vizuri wakiwa uwanjani, kwamba sisi kama wachezaji tuweze kucheza hii game tuichukue, au mpaka kocha awepo?
Kwa Dar es Salaam Young Africans tuweze tukaepuka ukweli kwamba kuna baadhi ya wachezaji viwango kidogo vimeshuka. Stephane Aziz Ki wa msimu uliopita si kama msimu huu. Wachezaji wengi, Pacome Zouzoua hatujamzoea hivi akiwa anacheza hivi, lakini pia majeraha ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, ukimkosa Khalid Aucho kwenye michezo kadha wa kadha lazima uwe na gap kubwa sana, lakini pia kumkosa Ibrahim Bacca ambaye alipata kadi nyekundu ni vitu ambavyo vinaonyesha njia ambayo Dar es Salaam Young Africans walikuwa wanaipitia ili kupata matokeo ilipata misukosuko kidogo hapa katikati. Kwa hiyo si jambo sana la kusema wachezaji kwa ujumla hawawezi kupata matokeo, lakini kuna kupanda na kushuka kwenye uwezo wa wachezaji na ubora wa wachezaji. Kwa hiyo wachezaji wengi sana walioko Dar es Salaam Young Africans hivi sasa wametumika sana na wametumika sana kwenye mafanikio makubwa ya Dar es Salaam Young Africans. Wengine kwa kiasi kikubwa wapo katika hali ya usawa, wako katika standard zao, lakini ule ubora wao mkubwa sana naona umeshuka kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ni kushuka kwa ubora kwa baadhi ya wachezaji ndani ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pia majeraha, kadi ambazo wamezipata za mara kwa mara zimewapelekea wafike hapo walipofikia, lakini si upambanaji, ni ubora tu baadhi ya wachezaji umepungua.
Pengine Sead Ramovic amekuja sasa hivi akiwa ni kocha mpya kabisa na ameweza kukutana na kichapo cha Al Hilal, si ndio?
Naam.
Hii itampa changamoto gani kuelekea na wana mchezo wa ligi kuu pia ambao unafuata?
Nadhani ni vyema kabisa ameanza na changamoto hii kwa sababu atakuwa amejifunza na ameona mapungufu yako wapi na wapi kwa kuboresha. Na ni vyema pia wameanza mashindano haya kwa kupoteza, kwa sababu kwao wenyewe watakuwa wanaendea hizi michezo zilizobaki kwa malengo makubwa ya kuondoka na pointi tatu. Kwa hiyo wasichukulie hii kama kukata tamaa ama kukatishwa tamaa ama wameteleza moja kwa moja. Hapana, ni mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa, wana mchezo dhidi ya Al Hilal Omdurman kwenye mchezo wa marudiano ambao nadhani hawatachezea Sudan sababu ya machafuko kule, wataenda kuchezea nchi nyingine. Kwa hiyo wana nafasi bado ya kurudi, wana nafasi ya kucheza na TP Mazembe, wana nafasi ya kucheza na MC Alger. Kwa hiyo ni wao tu kujipanga na michuano inayokuja. Sead Ramovic kupoteza mchezo wa kwanza kwake yeye achukulie kama ni sehemu ya kuboresha pale ambapo ameona panavuja, basi akatilie nguvu. Ni vyema nimesema hivi kwa upande wake kwa sababu atajua jinsi ya kuendea michezo mikubwa na jinsi ya kucheza uwanjani bila kupoteza. Angeanza kwa kushinda, angeona yupo kwenye, angebweteka. Angeona kikosi bora na nini. Kwa hiyo Sioni kama ni sababu inayofanya afeli moja kwa moja, lakini anachotakiwa kukifanya ni kuelewa ni kipi ambacho kimemfanya akateleza kwenye mchezo wa kwanza na kujua anaziendea vipi mchezo uliobaki.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru sana.
Alikuwa ni Andrea Masawe, mchambuzi wa masuala ya kabumbu, amezungumza mambo kadha wa kadha, amefanya uchambuzi wa kinaga ubaga kabisa. Naitwa Andrew Baigeze Nehemia na hii ni Baigeze TV. Usisahau kusubscribe, like vile vile na kucomment.